Mimi naitwa Bernard Kiwia, ni mwanzilishi wa kampuni ya ISE. Nimeleta vitu mbalimbali hapa, teknolojia mbalimbali, na zaidi nahamasisha Watanzania na vijana wadogo waweze kuwa wabunifu. Labda haraka haraka nitaonyesha naposema ubunifu namaanisha nini. Kuna jiko ambalo tunalo hapa, jiko dogo kabisa ambalo tumetumia makopo yale ya Vita Malta, hizi tunazokunywa kama kawaida mtaani. Kwa hiyo mtu anaweza akatumia kopo hili kutengeneza jiko kama ile hapo. Na hapa jiko lenyewe linaonekana likiwa linafanya kazi hapa, najichemshia chai. Kwa hiyo ni jiko rahisi sana, unaweza ukatumika sehemu yoyote likarahisisha mambo. Ni vitu ambavyo mara nyingi haya makopo huwa yanatupwa, lakini kumbe unaweza ukabadilisha tu. Makopo haya huwa mara nyingi yanakuwa ni free, lakini unaweza ukajitengenezea jiko kama hili na ukaliuza kama shilingi 5,000. Haya tunauza 5,000. Kwa hiyo tayari utaona kitu ambacho ilikuwa kinaonekana ni takataka, lakini sasa hivi tumeweza kukibadilisha kikawa ni cha thamani. Na hasa hizi tunafanya ni project za kuhamasisha vijana wadogo wadogo wa shule mbalimbali, wale wanaopenda kufanya mambo ya kiubunifu waweze kuona sasa ubunifu. Tunapomaanisha ubunifu tunamaanisha nini? Unaweza kuona vitu vingi kama duster, pia wanaweza wakajitengenezea duster zao za shule, vitu mbalimbali kama kifaa cha kupima uzito. Mwanafunzi anaweza akatengeneza nyumbani pale haraka haraka, anaweza akajitengenezea kitu kama tochi.
Na hiyo hizo unazitengeneza mwenyewe?
Ya, hizi tunatengeneza, lakini huwa tunatengeneza na wanafunzi, lakini tunahamasisha sasa wenyewe wakiona hizi nyingi zimetengenezwa na wanafunzi pia hapa. Lakini sasa tuna darasa maalum ambalo huwa linawezesha wanafunzi kufanya vitu vya kiubunifu namna hiyo. Baadaye aje kufanya kitu cha kisayansi kikubwa wakati hakuwahi kujaribu. Unajua kuna mwanafunzi anasoma anafika chuo au anamaliza elimu ya juu, lakini hata duster hajaitengeneza. Sasa vitu kama hivyo, duster, chaki, vitu vidogo vidogo vile, wanafunzi wale wanaosoma science especially walipaswa waanze kuandaa kuanza mapema, ili wanapofika hatua za mbele kule, wanapokuja kufikiria vitu vikubwa wawe na ile knowledge tayari walishaanza kitu kidogo. Sasa mtu kama hajawahi kufanya chochote maisha yake yote na anasoma science, unaona inaanza kuwa ni ngumu kidogo.
Ili jiko
Tayari. Sasa kama unavyoona tayari ndani ya dakika 3 tumeweza kupata chai na nyingine imebaki hapa inaendelea kuchemka. Kwa hiyo utaona hili jiko linanisaidia hata mimi nimekuja kwenye maonyesho haya, lakini wenzangu wote hawawezi kupata chai, lakini mimi kwa haraka haraka nikiwa kwenye meza yangu hapa nimeweza kujitengenezea chai ya kahawa kama inavyoonekana.
Na ukipata labda vifaa vikubwa zaidi unaweza kutengeneza jiko kubwa zaidi pia.
Sasa hii hatutaki kutengeneza jiko kubwa kwa sababu hasa hii jiko hili tumesema hata mafuta yanayotumika kidogo ni ya ghali. Kwa hiyo unapotengeneza jiko kubwa zaidi itakuwa ngumu kutumia. Kwa hiyo tunatumia hasa hili jiko tumelidesign tu kwa ajili ya vitu vya haraka haraka, vile issue za emergency. Rahisi sana kwa sababu kwanza ni vitu kama hivi ndio vinatuwezesha sisi kuweza kukutana na watu na kama hivi kujitangaza. Watu wengine hawajui tunafanya shughuli gani, lakini especially wiki hii imeandaa vijana wengi, wanafunzi wamekuja, na shughuli zetu zinahusu zaidi wanafunzi kuwapa moyo wa kufanya ubunifu. Kwa hiyo wanapofika hapa na wanasikia kwamba ni chuo kikubwa cha mambo ya teknolojia, basi wanapokuja wanaona na teknolojia zetu, basi inatusaidia sasa kutangaza sana, na kama nyewe waandishi wa habari hivi mnavyotutembelea, basi inatupromote sana, sababu vitu kama hivi kama unafanya na watu hawajui, inakuwa huwezi kwenda vizuri mbele.
Mwamko labda kwa jamii kuweza kutumia fursa hizi za kutumia wiki hizi kwa vyuo kama hivi, unawaambia kitu gani?
Ninawaambia wao wanahudhuria kwenye matamasha kama haya kwa sababu kuna vitu vingi sana vya kujifunza, kuna watu tofauti, mimi nikiwepo mmoja wao, lakini kuna taasisi mbalimbali zimeleta kazi zao, kwa hiyo wakija wanaweza kujifunza mambo mengi.
Mimi naitwa Profesa Charles Lugomela, ni naibu makamu mkuu wa chuo upande wa mipango, fedha na utawala. Tunaazimisha sayansi, engineering na ubunifu kwa maana ya kwamba tunajaribu kujadiliana namna gani zile tafiti zilizoko kwenye maabara zinaweza zikatoka na products na kitu ambacho kinaweza baadaye kikaingia kwenye soko na kikawa commercialized au kikaingia kwenye soko ili kiweze kuleta mabadiliko ya kiuchumi katika jamii au kutatua changamoto zilizoko kwenye jamii. Kwa hiyo lengo la kukusanyika hapa ni pamoja na kujadiliana hayo.
Jinsi gani tunaweza tukasaidia katika kuleta maendeleo ya viwanda, lakini pia kuondoa changamoto za kimaisha zilizoko kwenye jamii. Sasa tumealika vijana mbalimbali ili waweze kujifunza au pia kuonyesha wanachokifanya na kuwaendeleza kwa namna ya kwamba kuwafanya waone wanachokifanya kina umuhimu kwenye jamii na ikiwezekana kukiendeleza kile kitu wanachokifanya.
Mimi naitwa Profesa Mkumbuka Madundo Mtambo, ni mkurugenzi mkuu wa Shirika la Utafiti na Maendeleo ya Viwanda Tanzania. Nimealikwa hapa kuja kutoa mada kwenye hii wiki ya Nelson Mandela hapa, na hasa mada yangu iligusa mchango wa taasisi za elimu ya juu na za utafiti katika uchumi wa viwanda. Na katika hili tumefarijika kuona kwamba kuna vijana wamealikwa wengi na ambao ndio watakuwa watafiti wa kesho na ambao watakuwa wanasayansi wa kesho, watakuwa ndo wanachangia kwenye kujenga uchumi wa viwanda. Na hii hasa wiki ya viwanda imealika vijana hasa kuwajengea uwezo na kuwajengea dhana ya kwamba vipaji vyao vianze kukua, kukuzwa hasa katika masuala ya maendeleo ya viwanda nchini. Kwa hiyo hawa tunategemea kwamba kesho ndio watakuja kuwa watendaji, watakuja kuwa wanataaluma, watakuja kuwa vile vile wafanyakazi kwenye viwanda. Kwa hiyo wakiwa na dhana hiyo ya masuala ya tafiti mapema itasaidia kwa maendeleo ya viwanda vya kesho.